Wa chama cha maskauti wa kike humu nchini. Basi wamekuja wale washiriki na wadau kutoka chama kile cha maskauti wa kike humu nchini, wako hapa kuweza kukuelezea wanavyomkumbuka wao kama mlezi wao ambaye amepotea. Naam, swali la siku, je, unamkumbuka vipi Mama Lucy Kibaki kama mlezi na mtetezi wa jamii? Tunasubiri ujumbe wako mfupi. Kumbuka leo unaweza kutupigia simu na ukaweza kusikika hewani ukitoa mchango wako. Usiondoke, Ana kwa Ana inakuja. Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Tunakuuliza, je, unamkumbuka vipi Mama Lucy Kibaki, mama marehemu Lucy Kibaki ambaye alifia mjini London mwanzoni mwa wiki. Kwa sasa serikali ndio inaendelea na shughuli za kuandaa maziko na mipango kamili itakuwa bayana hapo kesho. Familia ndio imeweka bayana kwamba hayo ndio yanayofanyika kwa sasa hivi, kwa vile Mama Lucy alikuwa mke wa rais mstaafu Mwai Kibaki. Na wewe tunakuuliza, unamkumbuka vipi Mama Lucy Kibaki kama mtetezi wa jamii? Kumbuka leo unaweza kupiga simu na ukasikika hewani kuweza kutoa mchango wako. Na ili kujiunga nasi hapa studio kutupa mtazamo wa kumbukumbu za marehemu Mama Lucy, umejiunga nasi hapa studioni waratibu wa chama cha maskauti wa kike nchini KGGA kutupa mtazamo wao, Catherine Njuguna na Maureen Nderito, wote wanatokea chama hicho cha maskauti na tayari wako hapa studio. Kadhalika amejiunga nasi Susan Gitau, yeye ni mshauri nasaha na mhadhiri wa saikolojia. Kwa hivyo anajaribu kutuelezea, je, sisi kama taifa, ni mara ya kwanza tumepata msiba wa kitaifa, mama wa taifa amefariki, tufanye kipi? Mwenendo ubadilike vipi? Mitazamo ibadilike vipi? Maana ni hali ambayo hatujawahi kukutana nayo humu nchini. Karibuni kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo.
Asante sana.
Naam, Catherine, pengine nikianza na wewe. Mama Lucy Kibaki alikuwa mlezi wa maskauti wa kike humu nchini. Je, wewe ulikuwa pale wakati yeye alikuwa mlezi wa chama cha maskauti?
Asante sana. Kwa majina kama vile alivyosema, naitwa Catherine Njuguna. Nafanya katika chama hicho cha maskauti wa kike humu nchini na mimi ni mratibu wa hicho chama. Wacha niseme ya kwamba wakati Mama Lucy ama marehemu Mama Lucy alipokuwa patron katika hicho chama, mimi nilikuwepo, na wacha niseme ya kwamba tumepatwa na hofu sana wakati tuliposikia kwamba Mama Lucy Kibaki amepumzika. Kwanza kabisa ningetaka kutuma rambirambi zetu kama wakike wa skauti kwa mstaafu Rais Mwai Kibaki na jamii yake yote.
Naam. Mnakumbuka nini hasa wakati yeye alikuwa mlezi wa chama cha maskauti wa kike? Alifanya kipi ambacho mnakiona ni tofauti?
Mwanzo kabisa nataka kusema ya kwamba marehemu Mama Lucy Kibaki tulimuona ni mama ambaye alikuwa na mambo ya mapenzi. Alipenda wasichana sana au wa magaidi wa kike. Ni kwa sababu alikuwa anawatia moyo, alikuwa anawaambia wakati wanapofanya chochote ambacho wanafanya kama hawatafanya kesho. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunakumbuka sana, na hata waleo hao wasichana wanaiga huo mwigo wake kwa vile aliwalea vizuri na kuwapea mawaidha ili wakaweze kuwa wanachama wema katika kitaifa.
Naam, Maureen, pengine wewe kama kamishna sasa hivi tofauti unaionaje wakati ule na wakati huu?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa kuwa na sisi siku ya leo.
Naam.
Na rambirambi zetu pia kwa familia ya marehemu. Marehemu alitusaidia sana kama wanaskauti wa kike kwa sababu aliweza kuja kutuongelesha kama wasichana na kuwa yeye ndiye first lady ambaye alisimamilia nchi yetu na pia kuja kutusaidia na kutuongelesha wasichana wa kike waliona ya kwamba tunaweza iga mwigo tabia zake na vile ambavyo anapenda watu na vile ambavyo anapenda kujihusisha na wasichana na pia watu wengine. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba tuliona mabadiliko kubwa sana kuwa na yeye kama patron wetu na pia kuweza kutuongelesha na kutusaidia, na ni mwigo ambao tumechukua pia kwa sababu hivi sasa Patron wetu ni the First Lady na pia ameweza kuchukua pale ambapo marehemu aliweza kuachia na ameweza kusaidia. Kwa hivyo sisi kama wana skauti wa kike tumeshukuru sana na tumeona pia mabadiliko ambayo imekuwa na ameweza kutusaidia na pia kutuongelelea huko nje na kusema mambo ambayo tunafanya kama wana guide. Ndio.
Naam, tupate kuwasikiliza kidogo wakazi wa Nyeri kuhusiana na kifo hiki cha Mama Lucy Kibaki.
Ukisikia mtu jirani yako au ndugu yako amekufa, utasikia huzuni kubwa zaidi, sababu ile vitendo alikuwa anatendea wewe au nyinyi hamtaiona tena. Ndio sasa kama yeye kuja kufa ni rambirambi kubwa sana kwa sisi watu wa area hii.
Alikuwa anatuunganisha kifamilia. Pia tunakumbuka wakati Kibaki alichukua usukani na akawa president wa hii nchi. Tumeona mambo mengi, tumeona hata Mama Lucy vile alimsaidia na akamuunga mkono kwa maendeleo ya nchi.
Wakati sisi tulikuwa tunataka kuweka stima hapa hii line hii, tulikuwa tunasema tufanye harambee, na yeye kusikia namna hiyo alituma watu haraka sana kuja kuweka hii stima. Kwa hivyo hakuna kitu sisi tulitoa. Hii kokoto tuliwekewa hapa, hiyo ndio inafanya sisi tumkumbuke zaidi. Na vitendo vyake hazikuwa vibaya. Alikuwa msichana mwaminifu na mzuri.
Tumepoteza mama shupavu kabisa, ndio tulikuwa tunampenda tena. Hata wakati wa Rais Kibaki sasa alikuwa rais, huyo mama alikuwa na umuhimu sana katika uongozi wa hii nchi.
Hapo tesa tena alikuwa anatufurahisha anapowasili kwa vichwa za habari akiwa amevalia ameamka, kumaanisha yeye hataki mambo ya kifamilia yake iingiliwe.
I know how far we came with her, but I know God is going to keep her pahali mzuri. We will miss her because she was courageous, she was strong, she was not fearing, and she makes the women to be strong. May God bless them.
Alisaidia maskuota hao wakapewa shamba ambalo ni zaidi ya ekari 15,000 ambalo lilinunuliwa na serikali kwa sababu ya kazi ile mama alifanya. Kwa hivyo sisi kama viongozi kutoka Nyeri tuna huzuni kubwa, tuna majonzi, lakini tunataka kuwapa mkono wa buriani familia, tuwaambie kwamba tuko pamoja na hakuna kitu hata kimoja kinatendeka katika nchi hii ama dunia hii bila Mungu kujua.
Naam, pengine nikija kwako Susan, nimepata kusikia viongozi hao kutoka eneo hilo la Nyeri na maeneo ya karibu. Je, kama nchi hii ni mara ya kwanza tumepata msiba wa kitaifa na mama wa taifa amefariki, haijawahi kutokea humu nchini. Unadhani watu wana mawazo gani akilini mwao kwa sasa hivi?
Asante Thelma pia kwa kutupatia hii fursa na pia natuma rambirambi zangu na familia yangu na pia Profesa Lea Marangu wa Nazarene University kwa familia ya Mama Lucy na pia taifa la Kenya. Ni kweli hii ni mara ya kwanza. Ukiangalia Wakenya wamesoma sana magazeti, wanasikiza sana maredio na kuangalia runiga sana sana. Ni kwa sababu sasa kuna kumbukumbu. Ni kama huu wakati Mama Lucy aligonjeka, ni kama tulikaa kama watu wameenda quiet, wamenyamaza. Sasa ikawa kidogo wamesahaulika, lakini pap tunasikia ameaga. Kwa hivyo kuna wale hasa wale wakazi wa Nyeri ndio wanamjua sana, na hawa sasa wa skauti wa kike wanamuelewa sana, na wale maskuota na wale watu ambao wameguza sana. Na wakati huu ningeomba pia wote waangaziwe. Kama taifa tunaomboleza, kama taifa wengine wamepigwa na butwaa, manake ule wakati alipotea hivi kidogo, haonekani, hasikizwi, watu walikuwa na mawazo mengi sana, maoni mengi sana. Kwa hivyo pia naomba kama nyinyi sasa kazi yenyu wanahabari, watu waweze kuelezewa lile pengo ndio waweze kuwa wapate nafuu. Maanake kuna wengi wako na maswali mengi sana, hawana mtu wa kuwajibu. Lakini nafurahia sana kuona kama Mama Mary Wambui pale na Kanini Kega, wale wameongoza Nyeri wakiongea kuhusu yeye, na unaweza ona kwa nyuso zao Huyu mama alikuwa mama wa karibu. Kwa hivyo kama taifa pia tunapojua ile kazi alifanya, hasa kusimamia haki za kibinadamu na wanawake na wasichana. Yeye alisimama kabisa, na hili ni jambo sisi kama wanawake wa Afrika tumenyanyaswa sana. Kwa hivyo yeye alikuwa anaonyesha ushupavu. Mtu kama anajua yele mimi nafanya ni kweli, simama imara. Mimi naona kama taifa pia mimi nikiwa tumeondokewa na mama ambaye ni wa maana sana katika nchi.
Ujumbe mfupi, Samuel Chege kutoka Thika anasema Mama Lucy alikuwa mama wa heshima na aliyewakumbuka walio maskini wote. Tupate kidogo kuwasikiliza basi wakazi kutoka maeneo ya karibu pale ambapo aliwasaidia binafsi. Kulikuwa na maskwota ambao walikuwa hawana makazi, lakini Mama Lucy, marehemu Mama Lucy aliweza kuwapatia nafasi ili wakaweza kupata makazi. Nafahamisha kwamba kwa sasa tutaweza kuwasikiliza wakazi wale, lakini hilo ni jambo ambalo si siri, limetokea katika eneo lile na wakazi waliweza kupata, wale wanakijiji waliweza kupata makazi na waliweza kupata makazi na sasa wana mashamba yao binafsi wanamiliki, kwa sababu Mama Lucy aliingilia kati wakaweza kupewa makazi, ijapokuwa walikuwa maskuta, wengine hata hawakuwa wanatokea maeneo ya pale, lakini waliweza pia kupata nafasi wakapata mahali pa kukaa. Pengine nirejee kwenye huu upande kwamba Mama Lucy alikuwa mlezi wa maskauti wa kike. Miradi gani hasa alianzisha ambayo mnaikumbuka kwamba hii ilianzishwa kwa minajili ya Mama Lucy akitaka wasichana wawe wanasogea mbele katika maisha yao?
Wacha niseme kwanza kabisa kwa vile lengo la Mama Lucy Kibaki alikuwa ameanzisha mradi wa HIV and AIDS, na hasa hayo ndio mafunzo ambayo tulikuwa tunafunza ama kwa wakati huo, hata wakati tunafunza huko katika chama chetu. Wacha niseme ya kwamba alianzisha mradi wa HIV and AIDS ambapo aliweza kulaunch vitabu ambazo huwa tunatumia kwa sasa. Kuna vitabu zinatumika na walimu na zingine zinatumika na wanafunzi kama pia educators, na aliweza kulaunch hizo vitabu. Kwa hivyo tunamkumbuka sana hata tunapotumia hizo vitabu. Tunamkumbuka sana kwa vile hata alituongezea maarifa ama alituongezea maneno wakati ambapo tulikuwa tunazilaunch, na tutaishi tukikumbuka hayo maneno yote ambayo alituambia.
Naam, sasa nafahamisha wale wakazi wa maeneo ya kule Nyeri wako tayari, ile kanda iko tayari na tunaweza kuwasikiliza.
Vile aliona matabu ya villages, akaona heri atuondoe huko tutafutiwe pahali, alafu tukapewa kila mtu ekari 4.5. Tunaombea yeye Mungu kwa sababu ni mama mpenda watu na alitusaidia.
Sisi nafurahi sana, hawezi komboa nyumba, anakaa kwetu, analala vizuri, anafaa vizuri.
Sasa tunalima, tumejenga, tunasomesha watoto pia, tulijengewa shule, madispensary tuko nazo. So shida hizo yote Mama Lucy alituondolea.
Kwa siku ya leo siwezi pewa chakula sababu mimi nalima, nimepata chakula, nalisha, niko na mbuzi, niko na ng'ombe na tunalisha na inatusaidia kusomesha watoto.
Akatujengea mahospitali, hospitali moja, mashule 7 na sekondari 3.
Wajifunze kama Mama Lucy, wasaidie maskini ni wengi.
Naam, ni wakazi hao wa eneo la Solio ambaye anamsifia marehemu Mama Lucy Kibaki jinsi alivyowasaidia. Walikuwa maskuta lakini sasa wao ni wamiliki wa ardhi. Na maoni yenu bado tunaendelea kusoma na Cheche Kanavule anasema kwa kweli namkumbuka marehemu kama mtu mkakamavu na aliyekuwa na msimamo mkali. Samuel Chege anasema Mama Lucy alikuwa mama aliyependa wasichana wengi katika nchi, na nisalimie wageni wetu hao, salamu wamezipokea. Abdalla Mdambo anasema nakumbuka sana nyakati za utawala wa Mwai Kibaki. Ndivyo wanavyoendelea kutoa ujumbe wa Kenya humu nchini, ujumbe wa rambirambi kufuatia kifo cha Mama Lucy Kibaki. Pengine nikija kwako Susan sasa. Rais mstaafu Mwai Kibaki ni mwanamume, ni binadamu kama sisi tu. Unadhani kwa kipindi hiki yeye na familia yake, watoto wake pale na wajukuu waliobakia nao, atahitaji usaidizi wa aina gani ili aweze kukubaliana na hali halisi kwamba mke wangu hayupo tena?
Asanti Thelma kwa kueleza rais mstaafu Kibaki ni binadamu kama sisi. Na ulimwengu mzima ukafiwa na mke wako ama mume wako ni jambo ambalo linaleta kiwewe katika hali ya maisha yako.
Na pia ukimwangalia rais wetu mstaafu ni mtu ambaye maumbile yake ni mtu wa kunyamaza. Hiyo haimaanishi ndani yake hawezi kuwa naumia. Wakati huu mtu anakuanga na kumbukumbu nyingi sana, zingine nzuri, zingine labda zikuwa nzuri. Pia watoto, kuna mambo mengi wakati unakuwa rais wa nchi. Hayo yote tunajua kama Wakenya. Kuna wakati tunataka kuangazia mema, wakati tunataka kuangazia yale ambayo si mema. Na wakati kama huu na venye watu wanaongea magazeti, huwa hata yeye ako pale anafikiria. Mimi ningeomba kama yawezekana, hiyo familia yake yote ipewe ushauri nasaha. Sijui kama serikali imepanga yale, kwa sababu nimeona mara nyingi wakati kuna mipango ya mazishi, unaona wanaachanga washauri nasaha kando, na ni wa maana sana. Kuna yule pia msichana ako gazetini leo asema huyu alikuwa mama yake, pia huyu ameachwa kama yatima, nani anashughulikia yeye? Ukisikia mara kwa mara mimi nikisema kuna haja ambayo tunatakiwa wakati huu sisi wote tufikirie. Najua pale Nyeri kuna wanashauri wengi sana, kina Wanyoike wako huko wazuri sana. Naomba pia waweze kufika, kwa sababu Nyeri nimesikia hata redio sana sana wakiongea ni wengi pale Mama Lucy aliguza. Na wakati huu kuna wengine wanaweza patwa na ugonjwa kwa kufikiria sasa ameenda, nani atakuwa mtetezi wetu? Kuna yule mama alikuwa Jean Kiano, mama wa maendeleo ya wanawake, alikuwa pia rafiki wake wa dhati. Pia ninaomba pale waweze kushikana na waende kwa familia ya rais mstaafu. Si kutoa pesa tu, si kwenda kuongea tu, twende tuwasikize wale watoto wake pia. Tunajua Mama Lucy kuna jambo alitenda, yaweza kutuonyesha alikuwa mama ambaye alikuwa anatilia nidhamu mkazo kabisa. Kwa sababu ukiangalia watoto wake, utawaangalia uone hata kuongea kwao, hata kutenda kwao. Ni mama pia alisimamia familia yake kwa nguvu. Sasa muone rais mstaafu. Unajua mara nyingi Mama Lucy alipoona kama anaingililiwa, alisimama naye kama mume wake. Hakuna pahali hata siku moja aliweza kumletea aibu. Sasa ona ukafiwa na mtu kama yule, mtu wa maana sana katika maisha yako, unahitaji kweli kupewa nasaha.
Na tukimalizia labda Mama Lucy kama mlezi wa chama cha maskauti wa kike nchini, je, kipi ambacho mtamkumbuka, mtaendelea kufanya kwa sababu aliwaonyesha, naomba mpitie njia hii na mtaendelea kupitia njia hii?
Kwanza kabisa, kuna miradi aliyoanza kama mwenzangu alivyosema, mradi wa HIV and AIDS na pia mradi wa life skills. Na vile ambavyo alianza hiyo mradi, tumezidi kuendelea nayo, na pia tumeweza kuhakikisha ya kwamba miradi yote alianza iko kwa shule zote. Kwa hivyo utaona wasichana wa scout wa guiding kwa mashule wakiongea juu ya self esteem, wakiongea juu ya communication skills. Kwa sababu walisema ya kwamba ni vizuri kama wewe msichana kujisimamilia vizuri na yale ambayo unaamini ya kwamba ni haki yangu, usimame nayo na uweze kutia na kuendelea mbele nayo. Na kwa hivyo sisi kama wasichana tunaendelea vile vile kufuatilia hayo ambayo alitufunza, na pia tuendelee kufunza wengine, kwa sababu sisi kama wanaskauti wa Girl Guide, sisi ndio tunasimamilia wasichana wetu humu nchini. So ni vizuri ya kwamba tufuatilie yale ambayo mama wetu alitufunza, tuweze kufunza wasichana wengine na kuwafikia na kuambia ya kwamba ukiwa na haki yako isimamilie. Na ukitaka kufanya mazuri yafanye. Usingoje pia mtu akuje kufanyia mazuri, kuwa wewe pia utafanya hayo mazuri. Na pia kupenda nchi. Tuipende nchi yetu. Yeye mwenyewe alipenda nchi yetu, alisimamilia wasichana, akasimamilia watoto, akasimamilia wamama. Tuendelee vivyo hivyo kama wana guide.
Shukran sana. Ni hayo tu tuliweza kukuandalia katika Ana kwa Ana kwenye siku ya leo. Kumbuka mipango ya maziko inaendelea na sasa serikali ndio imeshikilia usukani. Mipango yenyewe kuanzia Ijumaa itaweza kuwa bayana mambo yanakwenda vipi, lakini kwa sasa tunavyozungumza, familia ya marehemu Mama Lucy bado iko London, wanasubiri kujua mambo yatakavyokuwa, na wewe utaweza kufahamu pindi na sisi tutakapopata maelezo ya ziada. Asante sana. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Tupate pia kwenye YouTube. Kwa heri.